Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Hechibiwa Kireno.
magoli matamu.
Nixon Ochame.
Yote haya ni hapa hapa AtherTV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Lakini kwa Simba pia hivyo hivyo, wana mchezaji kiungo kutoka Uganda wamemsajili, anaitwa Lwanga.
Uganda. Lwanga.
Somebody Lwanga ni mchezaji ambaye tumemwona yuko pale anafanya mazoezi na club. Inawezekana ongezeko lake pia likaleta faida katika eneo la ulinzi, hususan katika eneo la kiungo.
Kabisa, ukijaribu kutazama pale Simba, moja kati ya reliable midfielders walionao ni Jonas Mkude. Sasa huu ni mchezo wa mpira wa miguu, kuna siku Mkude anaamka sawa sawa na kuna siku haamki sawa sawa, lakini pia kumpata holding midfielder mwingine maana yake unafanya jambo kuwa rahisi. Wakati mwingine unaweza ukacheza na opponent ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kushambulia kwa kutokea katikati, ambako utalazimika kuwa na wachezaji wawili wenye asili za kuweza kujilinda, kuweza kuilinda ile back four. Kwa hiyo anaweza akaifanya kazi kuwa rahisi. Utakumbuka huko nyuma kulikuwa kuna Brazil Fraga ambaye alikuwa anatumika kwenye baadhi ya mechi, anacheza na Jonas Mkude mbele ya wale walinzi wanne, na baada ya hapo inamfanyia hata kazi kuwa rahisi Clatous Chota Chama, kwa sababu anakuwa na free role ya kuweza kucheza behind the striker na kufanya chochote kile ambacho anakitaka.
Furaha ya.
Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri ni ongezeko zuri, na hasa kuzingatia huyu ni mchezaji ambaye anatoka timu ya taifa, na unapozungumzia kwenye ukanda wetu wa CECAFA hakuna timu bora kama Uganda, na Uganda wamezalisha wachezaji wengi sana. Ukimwona mchezaji anapata nafasi kwenye timu ya taifa ya Uganda hawezi kupata kwa bahati mbaya. Ni mchezaji ambaye ni wa daraja la juu, na bila shaka yote kama ataizoea ligi kwa haraka zaidi, akazoea mfumo wa mwalimu na wachezaji ambao wanaenda kukutana nao wachezaji wapya, bila shaka yote ni moja kati ya ongezeko ambalo linaweza likawa na faida kubwa sana kwa Simba.
Jana nikiwa mtaani kuna mtu aliniuliza swali akaniambia kwamba Mkumba, huyu mchezaji mpya wa Simba anaweza kweli? Maana mwenyewe anasema mimi sijamuona muona sana, nimeona tu viklipu viwili vitatu, anaweza akawa ni mchezaji wa daraja hilo. Mimi nikamwambia kwamba nikiangalia timu ya taifa ya Uganda na anavyocheza, sitaki kuamini mchezaji ambaye anaweza akapata nafasi kwenye ile timu asiwe na uwezo wa kucheza kwenye ligi yetu.
Kwa nini umwekee doubt mchezaji ambaye kimsingi unasema hujamuona?
Yeah. Swali lake la pili la msingi ambalo lilikuja na mimi akanitajia kwamba kuna mchezaji alikuja Simba, nimetoka jina lake, Sentafu huyu. Alitokea Uganda pia. Sentafu Mushid Juko.
Juko Mushi.
Yep, akaniambia kwamba mbona Juko alikuwa anacheza panga pangua timu ya taifa ya Uganda, lakini alikuja Simba akaonekana hana hiyo faida, mwisho wa siku akaachwa akaondoka.
Unajua kusema kwamba Juko alikuwa ana faida au hana faida ni very subjective. To me, Juko alikuwa very potential ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, na maisha yake ambayo ametumikia Simba bado ni mchezaji wa daraja la juu sana ambaye aliplay role kubwa kuhakikisha kwamba idara ya ulinzi ya Simba inakuwa very strong. Na mimi ni moja kati ya wachezaji ambao huwa nadhani wangetakiwa kuendelea kubakia Simba wakati ambako Simba walikuwa wanaachana naye. Kwa hiyo ndio maana nasema kusema kwamba alifanya vizuri au alifanya vibaya ni mtazamo wa mtu, inategemea kufanya vizuri kwake ni kufanya vipi na kufanya vibaya ni kufanya vipi.
Fanya vibaya. Ni vipi?
But to me nadhani Juko Mushi alikuwa ni moja kati ya solid defenders ambao wamepata nafasi ya kuweza kuitumikia Simba, na ndio maana pia alikuwa sehemu ya timu ya taifa ya Uganda ambayo imekuwa ikifanya vizuri sana kwenye international stage.
Na kiungo mkongwe, kuna kitu ambacho pia nimekuwa nikijiuliza sana. Nimewatazama KMC wakati wanapata matokeo dhidi ya Azam, mechi ambavyo namna wanacheza, hata wakipoteza katika mechi ambazo wamepoteza, wana mpira fulani wa kasi, na Simba wamekuwa wakicheza nyoronyoro kidogo katika mechi za hivi karibuni karibia zote. Kuelekea kwenye mchezo huu, huoni kama KMC wako na nafasi kubwa zaidi ya kuwapa shida Simba na hatimaye labda wao wakaweza kupata matokeo?
Kuna kitu kimoja ambacho kinakuwa sio kizuri kwenye timu hizi kubwa ambazo zimekuwa ziko zimejipambanua. Nikisema hivyo na the likes of Simba, Azam, maybe Mtibwa, Kagera. At least Mtibwa naona kidogo kama wanabadilika. Kuna staili fulani hizi timu hazitaki, wachezaji wengi hawataki kukimbia. Sio umeelewa? Wengi hawataki kukimbia. Wanapokutana na timu ambazo zina staili ya kukimbia muda mwingi wa mchezo, wanakuwa wanapata shida sana. Na ndio maana unaweza kuona hata Young Africans inasumbua timu nyingi kwa sababu muda mwingi mentality running, running, tukimbie, tukimbie, wanapata shida sana. KMC ni miongoni mwa timu ambazo season hii zimekuwa ni very tuseme unapozungumzia timu ambazo ziko very active, unaiona haibadiliki, inacheza katika msingi ule ule, kila inapoingia kwenye mechi wanacheza katika msingi wa kubadilika, wanapambana, wanakimbia muda mwingi wa mchezo. Basi KMC ni miongoni mwao. Lakini si kukimbia tu, wana uwezo mkubwa sana wa kupasiana.
Kama kuna football, football is the game of passing. Ni lazima kama huwezi kupasia, hamwezi kupasiana, hamwezi kucheza. Hamwezi kupasiana, mtapata shida tu kwa sababu mtakuwa mna search for mnakimbiza wasema vivuli vyenu. Si umeelewa? Sasa hawa wanacheza kwenye staili ya namna hiyo. Unless hizi games zinakuwa zina plan tofauti tofauti. Unapokutana na timu hii unajua kabisa timu hii plan yake ni hii, na wewe unakwenda katika plan ambayo unaweza ukapambana nayo. Sasa kwa Simba, mwalimu wake kwa vyovyote najua anaifahamu KMC jinsi ilivyo, nadhani kashaiona, na ni mwalimu ambaye mara nyingi moja kati ya elimu zake kubwa ni kufanya reading ya game. Kwa hiyo anajua KMC wanacheza kwenye style ya namna gani. Kwa hiyo ni kazi yake yeye kuweza kuibadilisha mentality, lakini in reality kwa kinachoonekana bado KMC wanafanya sana running, wanakimbia sana, ni timu ambayo inakimbia muda mwingi wa mchezo, wanapasiana sana, ni timu ambayo ina uwezo mkubwa sana wa kupiga pasi. Kwenye style ya uchezaji kutoka mechi ya kwanza waliocheza mpaka hivi leo, kiukweli ni miongoni mwa timu ambazo mimi zinanivutia sana. So naweza kuona kwamba si mechi ya kitoto, si mechi ya kuchukulia poa kwa Simba. Ni mechi ngumu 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 ngumu. Unapoona mazingira ya kupata matokeo katika mechi kwa mfano iliyopita, sidhani kama Simba atacheza kama alivyocheza kwenye mechi dhidi ya Mbeya City kwa sababu ya aina ya uwanja, na ni leo anacheza katika uwanja ambao ni mzuri, kwa hiyo sidhani kama kutakuwa kuna shida ya kuweza kuchezea. Lakini je, commitment ambao watakuwa nayo wachezaji hawa wa Simba ambao wao ndio mabingwa watetezi wa taji, wataweza kufanya commitment ya ukweli katika timu kama hii ambayo kiukweli iko very committed ndani katika michezo yake yote ambayo inacheza hivi sasa?
Sawa, hiyo ni mechi ya leo kati ya KMC dhidi ya timu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Simba ambayo inaweko katika harakati ya kuhakikisha inavuna kila alama tatu mbele.